Hapendi, yaani hawezi kupenda kukumbuka hayo maisha.
Labda niligeuze tu hilo nilivyomwelewa Sara.
Ndio, ndio.
Aongelee hata mabaya. Yaani
Aha.
Kama wewe wimbo huu au
kama hii video yako hii.
Aha.
Kuna mwingine hataki kujiona.
sasa hivi tunakuonyesha.
Umeona bwana?
Sasa zamani ulikuwa unavaa mashati ya kuwakawaka, alafu sasa hivi
Eh,
Afu hata ilikuwa alikushiki hivi kama hii suti.
umepigilia hii. Kama sasa hivi tukikwambia ona wimbo wako.
Ilikuwa nchwa, angalia cheki cheki kitu.
Ah, hapana.
ilikuwa mwanga.
Mtu hataki.
Sasa angekuwa mwingine anakuwa mimi sifagilii yale. Hiyo ni zamani. Kwa upande wako unasemaje?
Ah, hapo anakosea.
Kama Jeli huyu Jeli. Sio umeona Jeli?
Ni vizuri sana, ndio maana nimesema ni vizuri kuitunza historia.
Yes.
Inakupa nguvu ya kwanza ya kumshukuru Mungu na inakupa nguvu ya kwenda kule unakokwenda.
Ndio. Okay. Sasa bana, sisi tumefurahi kuwa pamoja na wewe.
Nashukuru.
Una mahusiano gani na Kuhani Musa?
Kuhani Musa ni baba yangu.
Ah, okay.
Kuhani Musa ni baba yangu. Ninampenda sana sana na ninapenda huduma ya Fresh Spring Fellowship.
Safi. Fresh Spring. Okay.
Napenda sana Ngomeni.
Na leo wewe ndio mwimbaji ambaye utakuwa unahudumu kwa njia ya sifa. Umejiandaaje? Unawaahidi nini ambao wako majumbani kuelekea ibada ya leo?
Nachopenda tu kuambia watazamaji, leo nitakuwa hapa Ngomeni
Wow.
Yes.
na nitakuwa nikihudumu na nyimbo zangu pendwa kabisa ambazo naamini kwa wewe ambaye unanitazama basi nikukaribishe sana.
Ndio.
Hakikisha unawahi, muda bado tunao.
Ndio.
Fanya haraka ufike Ngomeni.
Okay.
Nitakuwepo leo, nita perform na naamini kabisa kila mmoja atakayekuwepo kwenye ibada ya leo atabarikiwa sana na huduma yangu
Sawa sawa. Safi. Ndio. Sawa.
Kabla sijakuruhusu au hatujakuruhusu utoke kwenye kiti hapo
kabisa.
Au
Ndio.
au ukaendelea na ratiba nyingine, live recording wewe unaipenda au unapenda location?
ukaendelee na ratiba nyingine.
Live recording naipenda, isipokuwa ina gharama kwa kweli.
Okay.
Kwa hivyo kama nikipata watu wa kunishika mkono kuweza kufanya live,
Sawa sawa.
Okay.
mimi ninaweza sana.
Neno moja kwa Joel Lwaga, shughuli yake ya jana.
Shughuli ya jana ya Joel Lwaga kwa kweli nampa big five.
Ndio.
Wow.
Wow, wow, wow.
Amefanya wonders, amefanya maajabu makubwa sana.
Safi kabisa.
Napenda kukupongeza sana Joel Lwaga.
Ndio.
Umefanya jambo kubwa sana, umetengeneza historia nyingine mpya sana.
Yes.
Mimi kama mwimbaji mwenzako nakupongeza sana, na niseme tu kwamba usiishie hapo.
Sawa sawa.
Aidha ni mwaka huu kuisha ama mwaka unaokuja, basi tuletee tena kazi nyingine kubwa kama hiyo.
Yes.
Tumebarikiwa sana. Mimi binafsi kwa kweli nakupongeza, naamini hata waimbaji wenzangu wengi wanakupongeza kwa umefanya vizuri sana sana.
G2 Experience imekamilika.
Kabisa kabisa, ilikuwa nzuri.
Leo ni zamu ya Bella Kombo.
Ndio.
Unamwambia nini na yeye?
Bella Kombo mimi sina hofu na yeye. Kwanza uwezo wake mkubwa wa uimbaji, lakini performance yake anapokuwa stejini, na kwa kweli mimi niseme mimi mwenyewe nitahudhuria pale kabisa, nitahudhuria tu nikishamaliza na ibada ya Ngomeni.
Sawa sawa. Ndio. Oh yes. Wow, safi kabisa. Ndio, ndio.
Safari itakuwa ni kuelekea kwa Bella Kombo kwa sababu anafanya vizuri sana, na ni maombi yangu kwamba watu wa Mungu wajitokeze pale tukamshike mkono dada yetu na kuweza kuona jinsi anavyofanya huduma na tukabarikiwe na huduma yake.
Sawa sawa. Ndio. Oh yes. Sawa, basi wakati tunatoka naomba tujikumbushe kidogo kwenye Ndivyo Ulivyo. Johnson, tupeleke kwenye Ndivyo Ulivyo song yake, uone uandishi wake. Kama tutakuja na haya mengine tena itapendeza zaidi. Let's go. Ndivyo Ulivyo.